Lakini unaota ni kama vile unafunga harusi na mtu unayefunga naye harusi ni mazingira ya ajabu ajabu, haeleweki. Ndoto hiyo ni ndoto. Mwingine ameketi kwenye makaburi, ni ndoto hiyo unaota. Iota utaweza kuiombea na utapata jawabu ya maisha yako. Ndoto yote iwe mbaya ama iwe nzuri, hakikisha unaiweka katika system ya maombi.
Amen.
Umeota ni kama vile ndoto ieleweki ya kichawi, unapata ajali, yaani unashangaa umevunjika mkono, umekatika mguu. Ukishtuka dakika ile ile, saa ile ile, sema hayatanipata kwa jina la Yesu. Imeandikwa, mimi sitakufa bali nitaishi, nami nitasimulia matendo makuu ya Bwana.
Hayatanipata kwa jina la Yesu.
Mimi si wa kupata ajali, mimi si wa kufa kwa ajali, ninakataa magonjwa, yaani kwamba huo sio mpango wa Bwana.
Amen. Yes.
Mimi uzima ni sehemu yangu kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Namhubiria mtu mmoja, sikiliza hapa.
Yes.
Amina.
Amen.
Nataka nikusaidie. Tatizo lilonalo lilianzia ndotoni.
Ndoto.
Kuna kitu ulikiona ukasema hii ni ndoto tu, ni ndoto tu, kaacha. Lakini kumbe tayari adui alikuja kwa mfumo wa ndoto. Unaota ni paka, ni paka, ni paka, namuona paka, yaani ni paka, sio paka, ni adui. Unaona ni mbwa anakula mtoto wako, yaani unashangaa mbwa anatafuna mtoto. Ni ndoto unaota mbwa anatafuna nani? Mtoto. Sio mbwa, ni adui, mchawi fulani, mganga fulani anaweka magonjwa kwa mtoto wako. Sema kila ndoto niliyoota mtoto wangu anashambuliwa na falme za giza.
Kila ndoto niliyoota mtoto wangu anashambuliwa na falme za giza.
Hiyo ndoto ya mbwa wa kishetani ninamkata kichwa chake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hiyo ndoto ya mbwa ya kishetani namkata kichwa chake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila ndoto ya kichawi inayonifuata kwa ulimwengu wa roho leo naisambaratisha kwa jina la Yesu.
Kila ndoto ya kichawi inayonifuata katika ulimwengu wa roho leo naisambaratisha kwa jina la Yesu.
Kuna mtu ukilala unaota ni kama mwanaume anakutembelea katika tendo la ndoa. Ni ndoto unaota kabisa. Kuna dada mmoja alinipigia simu, ilikuwa ni juzi. Huyu dada anakaa mahali fulani panaitwa Tamfom. Tamfom ni eneo gani hilo? Huko Nairobi.
Mlolongo.
Mlolongo. Huyu akaniambia, mtumishi wa Mungu, nimelala nimeota naingiliwa kimwili. Asubuhi nimeamka nimekuta dalili zote za kuingiliwa kimwili. Ana umri wa miaka mingi, mpaka leo huwa anaga bwana, hajaolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikamwambia kwamba ndoto ina maana sana. Huyo unayemuota kwenye ndoto ndiye aliyekuoa katika ulimwengu wa roho.
Wa roho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana unashindwa kupata mume, ana kila kitu, ana maisha yote, lakini anapata leo bwana mzuri, wanaweka ahadi ghafla tu, yani kitu ambacho hakina sababu za msingi, wanaachana. Ni nini? Amepiga simu kama miss call tatu, kashindwa kupokea, wameachana kisa miss call. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ametumiwa SMS akachelewa kujibu, wakaachana. Yaani ndani ya mwaka ameshapata wachumba si zaidi ya wachumba 200 na hakuna mmoja ambaye yuko naye hata mmoja.
Shindwe.
Nikamwambia mtumishi wa Mungu, maombi yanayohitajika kukutenga wewe na huyo mwanaume aliyekumiliki katika ulimwengu wa roho. Saa ingine anaota anavishwa pete. Hata wewe tunalala unaota unavishwa pete. You don't know what the meaning of this dream. Ni kwamba pete unayovishwa ni tayari yuko mwanaume aliyekumiliki katika ulimwengu wa roho. Kama wewe ni mama uko hapa, ukilala unaota uko na mwanaume mwingine tofauti na mwanaume aliyekuoa, na una mwanaume kwenye ndoa, ujue kwamba una wanaume wawili katika nyumba moja. Unaelewa ama unaelewa?
Naelewa.
Na ndoa hiyo itakuwa ni ndoa ya migogoro.
Yenye amani. Madume wawili wanakaa kwenye zizi moja, na huyu mwanaume wa rohoni huwa mbaya kuliko wa mwilini. Anakufarakanisha wewe na yule mwanaume ili msipatane, ili uachike. Saa ingine hata biashara haziendi. Yule unayemuona kwenye ndoto ndiye anayeharibu mipango yako. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila jini yote, jini mahaba aliyenioa kwenye ulimwengu wa roho, anayeleta mafarakano kwenye ndoa yangu, leo nakusambaratisha kwa jina la Yesu.
Kila jini Jini mahaba. Aliyenioa. Kwenye ulimwengu wa roho. Anayeleta mafarakano kwenye ndoa yangu. Leo. Jina la Yesu.
Achia ndoa yangu, achia nafsi yangu, achia mwili wangu kwa jina la Yesu.
Achia ndoa yangu. Achia nafsi yangu. Achia mwili wangu. Kwa jina la Yesu.
Sasa mchungaji, mwili si ni wa kwangu, kuna mtu ameumiliki. Ni wa kwako ndio, yuko mtu ameumiliki. Mwanaume ambaye hajaoa akiwa anaota ndoto za kuwa na mwanamke kwenye kitanda chake, hawezi akaoa maisha yake yote. Hawezi akaoa maisha yake yote. Unashangaa leo ana mfupi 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 mfupi, wiki mbili, kesho amechagua mrefu kama Masai, wataenda naye mwezi mmoja. Siku inayofuata atachagua mwingine chini kibonge, ataenda naye, Mungu amesaidia ama ni shetani amesaidia, ataenda naye miezi mitatu. Huyu kibonge huyu simuwezi, tafute kimama kama kuni za nyongeza. Ataona, yani hivyo hivyo maisha yake hapo hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wanaume ukiwatazama unajiuliza, huyu Mungu alivyomuumba alimwekea roho ya jogoo ama ni vipi? Kwa sababu jogoo akiona mtetea huwa haulizi mtetea ni kupande ama nisikupande. Yaani jogoo akiona mtetea mweupe ni mbio, atakimbiza atakimbiza atakimbiza, akikamata anapanda. Kwenye kupanda pale amemaliza, akaona jogoo mwingine mweusi, atakimbiza na mweusi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nakuta mwanaume wa design hiyo hawezi akakaa kwenye ndoa wala akatulia. Kwa hiyo kama mwanaume wako yuko design hiyo, anza kumshughulikia. Haleluya.
Amen.
Somo langu limesema kifungo cha ndoto. Unachokiota kitatokea. Unachokiota kipo, kwa sababu Mungu ni roho, anatenda kazi katika ulimwengu wa roho. Matatizo ulionayo yametengenezewa rohoni, halafu matokeo yakaja mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni roho. Kwa hiyo unapolala Mungu anasema na wewe, na kuzimu inasema na wewe. Nani hapa sio kulala akaota na kula sukuma? Nyosha mkono na acha uchungaji leo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ulilala mchungaji, mimi nililala ninakula sukuma mpaka ndoto inaisha, ugali na sukuma. Hata kama una allergy, utumiaji.